Kwamba sasa hivi Simba sasa hivi Zanzibar ndio kumeshachangamka sasa, kwamba wameshajua kwamba mnyama ameshaenda, kwamba mnyama ameshaenda.
Kwamba hakukuchangamka, si kuna timu kule, kuna timu kule kushachangamka.
Kuna timu wanasema kuna timu, yani hawa, yani mnyama siku zote akiingia sehemu kila mnyama anakaa pembeni. Ina maana sasa hivi kule wameshajua kwamba mnyama anakuja na kulipoa kuko Zanzibar kulipoa.
Kwa hiyo kulipoa kule. Ah bwana. Wananchi wakati wameingia jana.
Mwananchi hana nguvu, mwananchi ni maneno tu, maneno.
Ah bwana. Ah bwana.
Sasa hivi mnyama sasa ameshafaje? Yani tunaenda kikosi kizima, tuna imani ya kwamba mnyama ataenda kufoka. Tumeenda kikosi kizima, tuna imani ya kwamba mnyama anaenda kufoka kule, wala sio kificho.
Anaenda kuchapa nyongo. Ndio.
Umeshanielewa?
Ndio.
Mimi umri wangu umeenda, lakini ninachokuambia ndio hicho, utaangalia na matokeo.
Ndio. Mnyama anaenda kuchafua hali ya
Mnyama anaenda kuchafua hali ya hewa, wala sio ubishi wa cheo cha nini.
ndio.
Umeshanielewa?
Ndio.
Mnyama anaenda kuchafua hali ya hewa
Na kapeleka fulu mkoko.
na sasa hivi tumepeleka fulu mkoba. Ina maana sasa tumepeleka kikosi kizima. Sasa hivi hatuendi kuna nini kufanyaje kucheza.
Kuleta utani. Ndio.
Ila yeye ni mazoezi tu.
Ah bwana.
Ni mazoezi tu.
Lakini mtawachapa hivyo.
Ambapo tunarudi na nini na kitu hapa.
Mnarudi na kombe.
Tunarudi na kombe hapa. Mjomba nini?
Umemwona Ayubu?
Wala haijalishi kwamba tumefungwa si na matano na jamaa zetu. Hayo ni ya michongo. Sasa hapa tunaenda kuleta sasa kombe. Na Ayubu nimeshamuona yupo vizuri, wana afya yake nzuri na ni mnyama halisi.
Umemwona Ayubu?
Hadi damu yake ni mnyama. Umeshanielewa? Hata kwenye damu kuna chembe chembe za mwanadamu za rangi kuu mbili, nyekundu na nyeupe. Sasa ni nani ambao hata kwa mwananchi unajifunza wewe ni mwananchi ambao damu yako ina rangi nyekundu na nyeupe. Kwa hiyo mnyama anaenda kumaliza kila kitu.
Ah bwana.
Habari ndio hiyo.
Bwana, hawa ni mashabiki wa Simba. Ni mashabiki wa Simba ambao wako hapa wakiwa wanaanikiza kweli kweli.
Mnyama anamaliza Mnyama anamaliza.
Shughuli. Wamekataa.
Ngoja niongee. Mimi nachoomba, sikizeni, mimi nachoomba kitu kimoja. Naomba kila timu ishinde mechi zake. Kila timu ishinde mechi zake. Sisi mashabiki wa Yanga tunasubiria kwa hamu Simba, kila timu ishinde mechi zake, tukutane. Tukutane Zanzibar.
Nataka mkutane finali.
Tukutane finali Zanzibar.
Ah bwana.
Na sisi tumeweka kikosi B.
Watalipa kisasi.
Tuna maana kuweka kikosi B, tuna uhakika na tunachokifanya. Tuna uhakika tunachokifanya, kikosi B Yanga tumekipeleka na tutakalisha kama kawaida.
Mtawakalisha. Mtawakalisha.
Kama kawaida.
Ah bwana.
Kama kawaida. Sina subiri tukutane finali. Kila mmoja ashinde timu zake.
Mnyama kapeleka fulu mkoko.
Full mkoko tumeona hapa na Yanga ipeleka kikosi B, wachezaji wengi hawapo. Nasema hivi kila mechi na kila timu ishinde mechi zake, tukutane finali.
Hatujapeleka full.
Wasijitetee kusema wamepeleka C team B, wasijitetee waseme wamepeleka, wasijitetee.
Simba ni chuo.
Mwaka huu wanaungua, wanaumia. Mwaka huu wanaumia. Huu mwaka huu tunarudi na kombe. Hasa tukutane na Yanga.
Yuko blaza hapa anatema nyundo kweli kweli, mimi sijui kwa nini.
Mimi namkanusha
Ndio, hebu nasema hebu mkalishe.
huyu, mimi namkanusha, habari anazoongea ni za uongo kwamba Simba kapeleka furu mkoko.
Zipi?
Simba ni timu kubwa, ina wachezaji kibao ambao wameenda kwenye timu ya taifa, akiwemo Inonga, akiwemo Wachechama. Kwa hiyo namkanusha, kwanza sio timu yake. Mimi ndo mwenye Simba, naijua Simba yangu kwamba ina wachezaji kibao wameenda kwenye timu zao za taifa. Kwa hiyo haya mashindano sisi tunawachukulia kama bonanza na ndo
Lakini akina Ngoma wameenda.
sawa.
Si ndio fulu mkoko?
Hapana, sio furu mkoko, sio furu mkoko. Nimekutajia baadhi ya wachezaji ambao wameenda timu ya taifa, sawa, kama sita hivi.
Hebu wataje, haya twende.
Utani, Chama,
1,
Inonga,
2,
Mohamed Hussein, Kibu, Aishi Manula.
3, 4, 5.
Haya, unaniambiaje hapo? Unaniambiaje?
Zungumza wewe sasa.
Mimi ndo nazungumza hivyo, nakwambia nina wachezaji takribani 7 wameenda timu ya taifa.
Ndio. Alafu bado mnaenda kutikisa mapinduzi.
Bado tunaenda kutikisa huko.
Au kinyonge?
Sio kinyonge.
Ah bwana.
Mimi timu kubwa. Miaka 4 mfululizo nimembeba Yanga akanusa mashindano ya kimataifa na ndio maana akafanya vizuri.
Ndio. Ndio. Ah.
Anatakiwa nipe heshima yangu.
Katembelea na upepo wenu.
Atembee bado.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.